Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Yaliyo ndani ya mtima nikueleze how I feel.
Ni kwa mara nyingine tena The One Official nimekuletea update inayowahusu wapendanao Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ni pale katika ardhi ya South Africa, Diamond akila bata na mama watoto wake Zari the Boss Lady. Diamond ametumia mashairi yake kuweza kumbembeleza Zari the Boss Lady. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kupendwa, kupetiwa, kupata mtu ambaye anakujali na kujua hisia zako zinataka nini. Diamond anajua hisia za Zari the Boss Lady zinataka nini, naye yuko kuzitimiza hisia hizo. Diamond anaanza na ngoma hii, anakwambia yaliyo ndani ya mtima nikueleze how I feel, yaliyo ndani ya moyoni nikueleze jinsi gani ninavyojisikia. Venye kupenda maradhi ya moyo, nitampenda nani zaidi yako Zari. Hayo ni mashairi Diamond anatumia kumbembeleza Zari. Diamond hakuishia hapo, akaendelea hivi: mimi kibogoyo usinipe mfupa, utaniumiza hani. Mimi kibogoyo usinipe mfupa, utaniumiza hani. Vile macho wanakumezea, kutwa wanakumendea. Hapa Diamond Platnumz anamzungumzia mtu mzima Stallone ambaye ameonekana kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Diamond huku akiwa na Zari the Boss Lady, mahaba moto moto. Hakuishia hapo, Diamond akaendelea kusema, nikiona hivyo ni pressure kizunguzungu. Yani Diamond akimwona Zari the Boss Lady na Stallone, basi hali yake huwa haiko sawa. Siku hiyo Diamond huwa hajisikii vizuri. Diamond ametumia mashairi kuweza kumbembeleza Zari the Boss Lady. Zari naye akaamua kusema maneno haya: Diamond, umenipa nini mwanamume wewe? Tokea niwe katika penzi lako, hakuna mwanamume ambaye ananipa penzi ambalo moyo wangu unahitaji. Thank you. Kusema kweli, nimekuwa katika mahusiano na watu wengi tu, lakini wewe ndio unanipatia, hata sijui kwa nini. Nakupenda sana Diamond. Uwepo wako najisikia ufahari sana katika moyo wangu Diamond. Mungu akuweke, atulinde, alilinde penzi letu. Nimekuwa katika mahusiano na watu wengi sana, lakini wote hawakuweza kufikia vigezo vyako. Wewe ndio unanipatia Diamond. Asante. Natongozwa sana, lakini bado hisia zangu ziko kwako. Wanakuja na fedha zao, magari, manyumba, lakini bado hawakufikia vigezo vyako. Kweli mapenzi siyo pesa, wala mapenzi siyo nyumba, bali mapenzi ni yule atakayeweza kucheza na hisia zako. Bas, huyo ndiye mpenzi wa kweli. Baada ya Zari the Boss Lady kutamka maneno hayo, Diamond Platnumz naye hakubaki nyuma, akaamua kumwambia Zari the Boss Lady maneno haya: mpenzi wangu, wewe ndiyo kila kitu kwangu, yani wewe ndiyo mimi na mimi ndiyo wewe. Hata mimi sijui umenipa nini, nahisi nyota yangu unayo wewe Zari, kweli nahisi nyota yangu unayo wewe. Sijui umenipa nini, lakini ni mwanamke ambaye milele daima siwezi kuachana nawe. Nitaenda, nitarudi, lakini mwisho wa siku nitakwama hapa kwa Zari the Boss Lady. Mganga wako amejua kuniroga mama, hapa asiganduki. Mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni mapenzi ambayo yamezidi kupendwa sehemu mbalimbali. Mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Zari the Boss Lady, wote wanausudu mapenzi yao, yani hawa wawili wanavutia kwa kweli. Mara nyingi wakionekana Diamond Platnumz inakuwa ni vibe kubwa sana kuliko Diamond kuonekana na wanawake wengine. Leo mama Diamond Platnumz anamshauri mwanawe Diamond amuoe Zari, kwani ndiye mwanamke anayemfaa katika maisha yake. Lakini Diamond akili yake yote iko kwa watoto wake, iko kwa familia yake, yani Tiffah na Nillan. Diamond amekwambia mwaka huu hauishi, lazima afanye jambo. Mwaka huu hauishi, lazima nimuoe Zari. Zari ana sifa zote za kuwa na mimi, ana sifa zote za kuwa mwanamke ninayemtaka mimi. Wewe ikiwa shabiki wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Na kuomba drop comment yako chini, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.